E bana, vituko vya Zarina Hassani havimaliziki siku baada ya siku. Leo tuko na drama mpya hapa bana, ambayo tumeenjoy nayo pia. Najua pia wewe ni moja kati ya raia ambao huenda pia umemfollow Zari the Boss Lady pale kwenye Instagram yake na unaenjoy pia na mambo ambazo anazifanya. Akiwa na mwamba ambaye anasifika kwa mitindo kutokea SA, jamaa ambaye pia stori zake huwa hazijakamilika, ni ndo vile tena kujihusisha tena na upande wa pili, unajua. Kuna ukipita kwenye group zetu kuna WhatsApp, kuna washikaji wanasemaga huyu jamani kama ameleft hivi group, utakuwa unanielewa kidogo. So sio story pia ambazo siku hizi nchi yetu inaziaminia sana, inabidi tuachane nazo. Lakini ni story ambayo pia imewafurahisha watu wengi kwa kile ambacho Zari amefanya, japo wengine wanasema msipende sana kuzoeana na hawa mamwamba hawa. Hapa washikaji wanauliza eti Zari yuko na mtoto wa kiume au yuko na shosti? Bana, so kesi unaitizama Hot Chamber kutokea mitaa gani? Unaruhusiwa kunitumia ujumbe sasa hivi na kuambia pia kwamba kazi ni mimi naitizama Hot Chamber kutokea +254 Kenya. Taenjoy kina manoma Uganda ni aje? Kule ndiko Zarina Hassani ambako ametokea. Hivi Uganda mnajisikiaje yani? Kwa sababu mmezaa chema pia. Mmetuletea bonge la mwanamama mmoja maarufu sana na mwenye vitu vyake vingi hapa East Africa ambapo sisi tunaenjoy navyo. Natamani pia kama ningekuwa na mwanangu mtu yeyote kutokea Uganda uweze kuniandikia pia hapo chini ujumbe wako. Nafurahishwa kiasi gani na haya ambayo anafanya Zari the Boss Lady. Bana Zari bana juzi amepiga na kitu kizito sana juu ya mahusiano yake yeye na mwamba anaitwa Shakibu. Watu wa Uganda mnaelewa huko bwana, kwa sababu nyinyi kuna time pia Zari aliwasifia halafu mkamvuruga mkitujuza kwamba eti Zari anadate na Juma Lokole. Noma sana, noma sana. Mimi na mara yangu hapo bwana, sio kesi. Asa bana, kupitia Instagram ya Zari the Boss Lady ili kwa Snapchat ambapo ameshare na sisi hiyo hapo video clip ikimuonyesha akiwa na huyu mwamba ambaye kiukweli sifa zake nimesema hapo mwanzo. Ni jamaa ambaye anaonekana kupigilia pigo za kike, sketi pamoja na koti fulani hivi vizuri, lakini ni ukimtizama unahisi ni mwanamke mwenzake kwa hizo catwalk pia ambazo anazifanya. Lakini ni kujuze tu kwamba huyu ni mwamba kabisa, ndevu za kushato, yani za kutosha. So amepigilia hiyo vazi ndani, nafikiri yuko na socks fulani kama skin fulani hivi, hatuelewi zile sendo pale. Sasa du, noma sana, noma na nusu. Sasa ukifuatilia vizuri huyu jamaa kodi zake ambazo amekuwa akipigilia, nimekuwa nikicheki picha zake nyingi na kuna ujumbe mmoja umeingia hapa, ni hatari sana bwana, noma noma. Sema nitapita nao time ikiruhusu. Pia huwapo ruhusu Zari the Boss Lady. I think pia umeisikia vizuri hiyo text. Tuko pamoja bwana. Sasa jamaa anasema eti nimejikuta nacheka mwenyewe nikimtizama huyu mwamba na Zari the Boss Lady. So wote wanapiga catwalk fulani hivi, wanapinda kushoto, wanabendi kulia kidogo. Alafu mwamba bwana, ukipita kwenye peji yake anapigwa moja hivi, nilipata nafasi ya kulishuhudia akiwa amekula koti moja jeusi kari, cheni za kutosha, alafu eleni kwa kwenda mbele. Sema ni jamaa ambaye akiamua kutembea Zari atoboi. Yaani huyu ni mtoto wa kiume kule TMK ukienda kule bana kwa miendo hii wanasema wewe sio nature kabisa. Yaani Juma Nature wapi? Bana, sio kesi. Wakati dunia pia wanakwambia ina mambo mengi, na siku zinavyozidi kwenda tunazidi kushuhudia ya Musa baada ya kuyaona ya Firauni. Bana we, hivi ya Firauni ndio bado hatujashuhudia, ya Musa tumeyaona mengi bwana. Kuna washikaji nadhani wanasemaga hivyo kwamba usizani kuyaona ya Musa ni maajabu, kuna ya Firauni huku ni vituko. Bwana. So haya ndio tunayashuhudia sasa hivi. Stay tuned popote ambapo umetulia sasa hivi, kwa sababu dunia yetu bwana haisubiri mtu, ukijivuruga na kuvuruga pia, na hatujui kama hizi ni za mwisho zile siku kweli au bado bado tuendelee kusubiri siku ambayo anakuja mwana wa Adamu. Oi, noma sana, noma sana. Sasa cha kufanya nikujuze mtazamaji, mimi leo sitaki kuzungumza mambo mengi sana, niko na furaha zangu tu za kutosha, wala nisiharibu siku yangu wala yako. Wewe cha kufanya nitumie ujumbe, zungumza na mimi sasa hivi, niambie kile ambacho unakiaminia kutokea popote ambapo unaitizama Hot Chamber. Kama una wish pia kuzungumza na mimi tofauti na hiki ambacho nimekizungumza, nitumie ujumbe wako afu uone kitu gani ambacho mimi nitakifanya. Nitafanyia kazi kidogo noma ujumbe wako. Naweza kuniambia unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber, na mimi pia nitaenjoy. Huyo hapo anaitwa Zarina Hassani kutokea Uganda pale kwa kina Chamillionaire, lakini pia hii hapo naitizama inaitwa HOT Chamber, inatokea Tanzania.
Blessed country, nchi ya Mama Samia. Acha ni sign out bila hii hapa mpaka mida baadaye baadaye sana. See you next time mwanangu. Naitwa Samba.